Korogwe ni moja ya halmashauri 18 zinazotekeleza mradi huu wa ULGSP, ambapo mradi huu unatarajiwa kuwa kichocheo kikubwa katika kuvutia wawekezaji wadogo na wakubwa kuja kuwekeza Korogwe kutokana na kuimarika kwa miundombinu bora inayojengwa na hivyo kusaidia katika kukuza uchumi wa mji huu wa Korogwe. Hapa tunamsikiliza afisa ardhi Nyambeka Kichele, kaimu mkurugenzi Jonathan Kiama, afisa mazingira Abdalla Rungo, mwenyekiti wa halmashauri Hilary Ngoyani.
Kwanza, umuhimu wa kuwa na mpango kabambe wa mji ambao unaita ni Master Plan 2014-2034, ni mpango wa miaka 20 ambao utasaidia katika ukuaji na upangaji wa mji. Kwa hiyo uwepo wa mpango kabambe wa mji mojawapo itasaidia sasa kwenye swala la ukuaji wa mji, kwamba sasa yale makazi holela ambayo yalikuwepo yanafikia ukomo wake baada ya kuwepo kwa mpango kabambe wa mji. Kwa hiyo sasa huu mpango kabambe wa mji sasa, mbali na ukuaji wa mji, pia sasa hata kwa mapato ya halmashauri yataongezeka kupitia mpango kabambe wa mji. Na ndio maana baadaye tutawatembeza kwenye ramani, mtaweza kuangalia sasa huu mpango kabambe wa mji ukishazinduliwa na tukaitisha kikao cha 8 ambao ni kikao cha wadau, tutaanza utekelezaji wake. Itakuwa kama sasa ni sheria ambayo itasaidia kwenye upangaji, na umeainisha kwamba sasa muombaji wa kibali cha ujenzi atakapohitaji kujenga jengo lake, mpango kabambe wa mji umeweza kuelekeza kwa mfano maeneo ya katikati ya mji, kwamba baada ya kupitishwa kwa mpango kabambe wa mji na utakapoanza kutumika, hatakuwa na nyumba za chini, ina maana itakuwa ni magorofa pamoja na huduma za kijamii, kwa sababu umejaribu kupitia mahitaji yote ya jamii kwa kuzingatia land use planning, kwamba sasa maeneo ya viwanda kwamba itakuwa wapi, na tumeangalia zile center, community center, kwamba at least kwenye community center tuwe na taasisi pamoja na huduma za kijamii. Kwa mfano tuwe na masoko, tuwe na maeneo ya viwanda, tuwe na maeneo ya taasisi pamoja na maeneo ya makazi. Yote ni kujaribu kuweza sasa mji wetu wa Korogwe uweze kuwa kwa kasi. Na mojawapo ya sifa ya mji kutoka kwenye mji kwenda kwenye manispaa ni kuwa na GPS, mpango kabambe wa mji.
Mtazamaji, kwa hakika mradi huu unatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Katika utekelezaji wa mradi huu, masuala ya ushirikishi na ushirikishwaji wa wananchi pamoja na uzingatiaji wa taratibu za utunzaji mazingira yamepewa umuhimu mkubwa. Lengo likiwa ni kuhakikisha wananchi wanashiriki katika mradi tokea hatua za awali na kufahamu kila hatua ya mradi ili kuepuka migogoro na migongano katika jamii na kuifanya jamii kuwa na umiliki wa miundombinu inayojengwa.
Katika swala la kuwashirikisha wananchi, sisi baada ya kufanya maandalizi, baada ya kupata maelekezo na jinsi tutakavyopata mradi, kwanza kabisa tulitoa tangazo kwa wananchi wote. Tumebandika matangazo kwa wananchi wote kuwajulisha kwamba halmashauri ya mji wa Korogwe imepata bahati kuwa miongoni mwa halmashauri 18 ambazo zitatekeleza mradi wa uendelezaji wa miji na manispaa katika uboreshaji wa miundombinu. Kwa baada ya kutoa lile tangazo, tukawapa nafasi wananchi ili waweze kutoa mawazo yao, maoni yao na waweze kutushauri pale ambapo wanaona jinsi tutakavyoweza kutekeleza. Na baada ya hapo sisi tuliendesha mikutano katika kata ambazo kwa wakati ule zilikuwa ni kata tatu kabla hatujazigawa kwa sasa hivi. Kwa hiyo kata ya Kilole ilikuwa kata ya Manundu na kata ya Magunga. Na mikutano hiyo tuliendesha mikutano ya WDC, mikutano ya kamati ya maendeleo za kata. Kwa hiyo wenye viti wote wa mitaa, wataalamu wote, wenye viti wa kamati zile za mitaa wote walikuwepo, tukakaa nao, tukajadiliana nao jinsi tutakavyoweza kutekeleza hiyo miradi, na wao wakatupa ushauri mbalimbali kuhusu masuala ya kijamii ambayo inaweza kujitokeza, kuhusu athari za mazingira zinaweza kujitokeza na za kijamii na ufumbuzi wake. Baada ya hapo, kwenye hizo kata tatu tulipomaliza kufanya mikutano ya kamati za maendeleo ya kata, tukafanya mikutano kwa makundi maalum. Tuliita wawakilishi wa makundi maalum kutoka makundi ya vijana, makundi ya wazee, watoto. Tulichagua watoto baadhi kutoka kwenye shule mbalimbali na kwenye mitaa ili kuwaeleza huu mradi utakavyokuwa unatekelezwa Vile vile tuliita kutoka kwa makundi ya walemavu. Kwa hiyo tukakaa nao kwenye vikao, tukawaeleza jinsi tunavyotekeleza mradi, tukataka ushauri wao, ushiriki wao. Kwa hiyo wakatupa maoni yao ambayo tumeyaweka kwenye kumbukumbu zetu na yametusaidia katika utekelezaji wa mradi.
Mpenzi mtazamaji, tumejionea wenyewe jinsi ambavyo serikali inafanya juhudi kubwa kuboresha miundombinu na kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi. Jukumu kubwa linabaki kwetu wananchi kuziunga mkono jitihada hizi za serikali katika kutuletea maendeleo kwa kuitunza miundombinu inayojengwa ili iweze kudumu.
Hakuna mtu anayependa kupoteza ajira. Hina hakika hakuna anayeweza kupoteza ajira. Na naona wale wananchi wanauchungu sana wanapoona mwenzao mmoja anatenda kitu ambacho kinaweza kikachafua au kikaleta damage kwa stendi yao. Nimeshapata malalamiko mara nyingi, fulani anatuharibia. Kulikuwa kuna mtu mmoja pale, nitoe tu mfano, alikuwa tumempa kazi ya kuuza soda, akakaribisha watu wa kuchoma chips, wakawa wanachafua sakafu, ikaleta zogo. Wale wafanyakazi wale watu wetu wapiga debe, wale wafanyabiashara wadogo wadogo, kile kitendo kile wauma, wakaleta malalamiko, stendi yetu inachafuliwa. Kwa ili ilitupa sisi imani kwamba kumbe watu wanapenda chombo chao, wanataka kidumu. Kweli ikatupa ushahidi kwamba wananchi wanapenda chombo chao kidumu, na tunasaidiana nao kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunakidumisha. Tunapata, yani wanatunga mkono vizuri sana hao. Sisi hapa tuna idara inayoshughulika na mambo ya mazingira, alafu kuna idara inayoshughulika na mambo ya usafi. Hawa wana watu wanafanya kazi pale kila siku, wanapita kuhakikisha vyoo viko vizuri, stendi inapitika, kila kitu kiko vizuri, mandhari ya stendi iko vizuri. Hii kazi inafanyika kwa kila siku. Kwa kila siku tuna uwezo wa kupata taarifa stendi yetu inaendaje.
Miradi ni ya gharama kubwa, na kama wazalendo lazima tuhakikishe miradi inakuwa katika hali ile ile. Sisi kama halmashauri tumejipanga, kwanza tumetenga bajeti kiasi cha milioni 40 kwa ajili ya ukarabati wote utakaotokea katika stendi zetu na masoko yetu haya kwa ajili ya miundombinu. Pili, tumeweka manager wa stand ambaye kazi yake ni kufuatilia kila siku, anafuatilia miundombinu imekaaje, wapi pameharibika, nini kifanyike, na nani ameharibu. Sasa tumeweka hizi bajeti. Kama mtu mwingine atakapokuwa ameharibu kwa makusudi, basi atatakiwa agharimie yeye, lakini kama ni ule uharibifu wa kawaida, basi halmashauri tutagharamia. Tumejipanga hivyo na tuangalia, na vile vile katika uzuri pia katika miradi hii pia karibu tuna vituo vya polisi, kwa hivyo vitatusaidia katika kuangalia wale wahalifu ambao watakuwa wanaharibu miundombinu yetu. Lakini sisi kama halmashauri tunazo sheria. Kama unavyojua sasa hivi sheria zetu tumeshaboresha sheria ndogo sasa hivi. Kwa mfano kuna ile kupiga faini au kufifisha kosa sasa hivi inaanzia 200,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo tuwape tahadhari wananchi wetu, waharibifu wa miundombinu, uchafuzi wa mazingira pia. Tunazo sheria zetu za ndogo za mazingira, kwa maana hii miundombinu yetu tunataka iwe misafi. Kwa maana hatutakubaliana mwananchi yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria ndogo, tutamfikisha, tutachukua hatua kali ili iwe fundisho kwa wengine.
Asante kwa kutenga muda wako kutazama mradi huu wa ULGSP kupitia AyoTV Updates. Endelea kukaa karibu na AyoTV ili kupata updates zaidi kwenye halmashauri ya manispaa ya Moshi.